Ni katika dimba la KMC Complex. Leo ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports Club wanamkaribisha Tanzania Prisons. Ikumbukwe Simba katika mchezo wao kule mkoani Mbeya, Simba alipata goli moja tu kule mkoani Mbeya. Leo hii yupo hapa katika mchezo wa dhidi ya Tanzania Prisons. Mimi naitwa Wasili Tambiko, lakini nyuma kamera Director Runde. Jana Young Africans alitoa sare bila bila dhidi ya JKT Tanzania. Mnyama yupo hapa, akishinda anachukua pointi 3 na anakaa kileleni, atakuwa amempita Young Africans kwa pointi 1. Ni katika dimba la KMC Complex majira ya saa 7 saa hizi mageti yashafunguliwa hapa katika uwanja wa KMC Complex katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports anamkaribisha Tanzania Prisons. Tupo na shabiki wa Simba, tupo imara, nguvu moja, shabiki la Mo. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa.
Mambo mengine
Anamshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia niko salama salmini kuja kuishuhudia Simba Sports Club leo ndani ya KMC Complex. Vitu vingine hasa hatuwezi kuongea ongea vitu ambavyo havipo kwenye mpira bwana.
baada ya Chasambi kuchoma jana, Young Africans ametoa sare. Leo mkishinda zile Tanzania Prisons na kaa kileleni.
Sisi tuliwaambia kwamba haya ni matokeo ya mpira. Mpira ni mchezo wa makosa. Ili ufungwe unatakiwa ufanye makosa ndio utafungwa. Umeelewa? Kama ufanye makosa huwezi kufungwa. Sasa mchezo wa makosa, kwa wasimuandame sana kijana. Walikuwa wanakosea sana. Walijua kama labda ligi ndio imeisha ile siku ya tarehe tulivyocheza na nini wale Fountain Gate kule Manyara, walijua kama ligi ndio imeishia pale. Kumbe ligi bado inaendelea. Ligi ndio kwanza mbichi. Hii ni raundi ya lala salama. Ligi ni, kila timu imejiandaa kupata matokeo. Kwa hiyo tunawaambia kabisa mpira hauhitaji maneno. Umeelewa? Bado kabisa. Ukiona Chasambi analaumiwa na mtu yoyote, mshabiki yoyote, awe wa Simba awe wa timu gani yoyote ile, basi huyo hajitambui. Mpira ni mchezo wa makosa. Kijana akafanya makosa, yule sio wa kwanza kufanya makosa. Kwenye maisha yako, labda maisha yako binafsi tu. Uwe ushauziwa sana, ushapata matatizo kama mengi tu, lakini watu wanaongeleka yanaisha. Yaani ni makosa ya kimchezo ndani ya uwanja. Huwezi kumlaumu kijana. Umeelewa? Kwa watu wasiojielewa ndio wanafanya vitu, wanalaumu vitu kama vile, umeelewa? Sisi tunajua kama huo mpira ni mchezo wa makosa. Makosa washafanya wachezaji wengi wakubwa. Elewa. Na bado watu wanaendelea kucheza mpira tu. Karius alifanya makosa makubwa sana kwenye fainali ya Champions League barani Ulaya kwa Real Madrid na Liverpool, alifanya makosa kama yale. Benzema akawaadhibu. Lakini mpaka leo anafanya kazi, hajastaafu mpira. Umeelewa? Ndio mpira ulivyo.
Leo mna mchezo zile Tanzania Prisons. Tanzania Prisons sio game rahisi kwa Simba Sports. Ni wanawasumbuaga mara zote hao.
Yaani sio kwamba Tanzania Prisons tu. Mechi zote tunaamini mechi ni ngumu. Kila timu inajiandaa. Sisi tunaujua mpira ni nini. Hii ni football, sio netball, umeelewa? Tunajua mpira ni nini. Mpira kila timu inajiandaa. Ukitaka kuamini kama kila timu inajiandaa, umeona mwenyewe jana. Unalotarajia sio linalotokea uwanjani. Jana watu kwa Samuel walijua kwamba kitatokea labda Yanga anaweza kushinda kuanzia goli 5 na kuendelea goli 3, goli 4 kama walivyozoea wao. Kumbe tunajua kwamba wao mechi zao zinakuwa na matatizo, zinakuwa na upande wa pili, wanapenda sana kutumia bahasha. Kichotokea kule ile ni jamhuri. Jamhuri waga itoage haichukuagi pesa. Wale ni wanajeshi. Pesa wale wanalipwa pesa tarehe 23. Hawachukuagi rushwa wale. Ule uwanja unalindwa na wanajeshi. Ule uwanja hauingiliki kwa rais. Umeelewa? Kwa hiyo ndio kilichotokea kule, wameona kabisa kwamba unalotarajia sio linalotokea. Walitarajia wao ushindi jana mkubwa ili waendelee kutamba. Ushindi wao umeishia kule. Matarajio yao yameishia kule. Wanaanza kulaumu sasa. Yanga ni kama ndugu wa mume, hawaishi maneno. Umeelewa? Leo wataongea, sisi tukishinda wanasema tunabebwa na marefa. Wakifungwa wao wakifanya vibaya wanasemaje, wanarogwa na Simba. Sasa tuwaelewi bwana, wanataka nini? Tunaelewa. Ukishinda wanarogwa, afu sisi tukishinda wanasema tunabebwa. Sasa mbona tuelewa, sio kama ndugu wa mume bwana. Wacheze mpira, waache talabu. Mpira hutaki talabu. Mpira utakayofanya kazi uwanjani. Wamechukua wachezaji ambao washaisha, nguvu zimeisha. Unaelewa? Wachezaji wana akili lakini nguvu hawana. Unaelewa? Umeona mwenyewe jana alikuwa anaomba kutoka. Chama anapenda mpira wa soft soft yule. Sio mpira wa nguvu. Mpira wa nguvu Chama hawezi. Umeelewa? Chama angekuwa yuko Simba sasa hivi, yaani angekuwa hatari sana.
Umeona Nelson Nangu kule nyuma.
Eh bwana, wale jamani hatari. Umeelewa? Wale kuna kapteni wao jamaa namjua anaitwa Edison Katanga, yule mwanangu anatoka pale social kule kwetu mtaani kule Mombasa kule. Kuna uwanja mmoja unaitwa social pale Stakishari pale. Kasha piga piga pale mechi zile za kufanya mazoezi kuweka mwili sawa zile. Edison Katanga mwanangu namjua sana. Kafanya kazi yake ni yani hajapewa kitambaa kwa makosa. Anafanya kazi yake kwanza mtulivu. Umeelewa? Ana papara, anafanya kazi yake ipasavyo. Umeelewa? Kwa tunawaambia kwamba hii Simba imejiandaa, imejizatiti msimu huu. Viongozi wakiwemo na tajiri wetu Mo Dewji wamefanya maangamizi ya ajabu, wameleta wachezaji ambao wanaweza kupambana ndani ya uwanja.
Sio wachezaji ambao wa kufanya starehe. Leo yuko Dubai, leo kutambaa cheupe, leo sijui wapi. Sisi wachezaji hao hatuna sisi. Umeelewa?
Unatamani leo mwalimu aanze na Ladack Chasambi?
Yaani yeye ndo ataamua yeye. Mimi Chasambi na imani mchezaji bora. Naamini ni mchezaji bora kwamba anaweza kufanya mambo makubwa Simba Sports na hata timu ya taifa. Umeelewa? Kwa yeye ndo ataamua nani aanze. Kama ataamua Chasambi aanze, ataanza na imani atafanya mambo, hata goli atafunga. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kwenye maamuzi yake kwamba wachezaji wa Simba wote ni wazuri. Umeelewa? Wote yani first 11 wachezaji 30 wote wa Simba, wote ni wazuri. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachowaambia wao kwamba wajiandae. Wajiandae kuangalia mvua ya magoli. Inaweza ikajirudia kama ile ya tarehe 30 2022. Tumeona Disemba 30 2022 tuliwapiga 7-1. Sio ikajirudia tena leo hapa. Yeah.
Young Africans ipo kileleni kabla ya Simba bado mjacheza mchezo wenu. Kama status vile mtaweza kumtoa leo?
Hilo jambo liko wazi tu. Hilo jambo liko wazi. Kumtoa yeye kileleni tulikuwa tunamuonyesha kidogo baridi. Umeelewa? Kwa sababu alikuwa analalamika joto joto joto, yeye alikuwa tunamuonyesha baridi. Kwa hiyo leo ndo mwisho wao, umeelewa? Leo mwisho wao, tunarudi zetu eneo letu kileleni kama kawaida. Ubaya ubwela unaendelea. Sisi tunawaambia tu kwamba hii timu imejiandaa. Umeelewa? Wachezaji wako imara. Kwa hiyo ubaya ubwela utawatembelea popote walipo.
Tuzungumze mwalimu Fadlu Davids. Coach chake.
Sasa hivi hii timu wakati natambulishwa pale siku ya Simba Day, watu walibeza sana. Umeelewa? Walimbeza huyu kocha, wakasema bana huyu kocha bana akatoka kuwa kocha msaidizi Raja Casablanca. Umeelewa? Sasa kuwa kocha msaidizi sio tatizo. Je, anajua kufundisha mpira? Anafanya kazi yake ipasavyo? Wenyewe wameiona. Tunacheza nao tarehe 19, wao waliomba po kwa refa. Waliomba po kwa refa. Sasa tarehe 8 tunawaambia kabisa. Fadlu kawaambia, alikuwa anamtaka Farabat, akamwambia niko na Simba bado nitaendelea kuwa Simba Sports. Farabat amemchukua kocha mwingine ambaye alikuwa anafundisha zamani FC Porto huko. Kwa hiyo bakabakia Simba. Na Mo kamwambia huyo hawezi kuondoka Simba. Sisi kuna kitu tunakihitaji msimu huu na msimu ujao. Msimu huu tunataka kombe la shirikisho ligi hapa. Wao sio waliingia finali wakashindwa kulileta. Sisi tunataka tulilete ile kombe. Kwa sababu ukiangalia timu zote ambazo zile katika zimeingia robo finali, timu yenye quality mzuri ni Simba Sports. Wengine wanafuatia tu.
Unatamani kumuona Elia Mpanzu kufunga leo dhidi ya Tanzania Prisons? Mashabiki wengi wanakuwa na tamani Elia Mpanzu apachike goli leo.
Michezo bado iko mingi na imani Elia Mpanzu atafunga. Michezo iko mingi sana. Hata akifunga leo, kwani leo ndio mwisho wa ligi? Michezo iko mingi. Mimi na imani Mpanzu atafunga. Yule ni mchezaji mzuri. Unaelewa? Yule mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri anaonekana mara moja tu. Unaelewa? Wao wachezaji wao wa kuokota okota wasituletee hapa. Sisi tumewaletea ile inaitwa mabibikizo wa Jangwani, wazee sehemu ya kulea nini pension pale. Unaelewa? Chama tukaenda kuchukua pension yake pale. Ataka kurudi Simba aje kustaafu ya mpira wake. Kaenda kuchukua pension na atarudi Simba kuja kustaafu. Alichoomba yeye lakini. Kaomba bwana mimi nataka nirudi wapi? Unyamani. Sisi tunamwambia kwamba Unyamani tutaangalia kwanza viongozi wao wataangalia wao wenyewe kwamba wataamua kumrudisha, kwa sababu Azim Dewji akasema bwana Chama alikuwa na tamaa. Tamaa zake ndio zimemponza sasa hivi. Kapishana gari ya mshahara.
Jana watani jana wamepeleka mpaka keki uwanjani.
Keki imelika. Masaubu akamwambia bwana keki vipi? Wamekimbia. Keki hailiki, sasa utakulaje keki? Na Ahmed Ally kawaambia kabisa, huo mchango wao wanataka kumchangisha Chasambi atakuja kuchukua yeye. Tumeelewa? Wachangishe tuna waruhusu wachangishe. Tumeelewa? Kwa sababu wewe mtu anajitambua. Mimi siwezi kuchukua jezi ya Yanga au nikaandika jina la mchezaji wa Simba. Wewe utakuwa hujitambui. Yaani chukua jezi ya Simba niandike jina la mchezaji wa Yanga. Yaani niandike pale Pacome jezi ya Simba. Mimi nitakuwa najitambua. Sijitambui. Yule ajitambui kwanza. Kaandika jezi Chasambi kwa jezi ya Yanga. Sasa yeye mwenyewe alisema kwamba mimi kuvaa jezi ya Yanga labda maiti. Yeye ni maiti. Umeelewa? Yule angekuwa mzima asingefanya vile. Yule maiti. Maiti chochote tunavisha. Chochote kile unavisha. Yule maiti. Haji yule maiti, haji.
Yoka nyuma nataka kuona.
Ewa sawa. Kama kawaida. Mo Simba tupo imara.
Tupo imara Mo Simba.
Tupo imara.
Naam, hayo ni maoni ya mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club baada ya kuwepo hapa katika mchezo wao baadaye majira ya saa 10 kamili. Simba Sports Club anamkaribisha Tanzania Prison katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tusubiri Simba anaweza kupata matokeo. Kama akipata matokeo na kuchukua alama tatu atakuwa kileleni, atakuwa na pointi 47, amempita Young Africans kwa pointi 1, ukiwa Young Africans ana pointi 46. Tusubiri dakika 90 ndio zitaamua kama Young Simba Sports atachukua pointi 3 chini ya mwalimu Fadlu Davids au chini ya Captain Mohamed Hussein Tshabalala au steka la mabao Davis Mukwala.
Mimi naitwa Waziri Tambiko, lakini nyuma ya kamera Director Runde. Usisahau subscribe na kushare na kulike na kucomment kule katika upande wa YouTube tunatumia Chapesa Media na kule upande wa Instagram tunatumia Chapesa Media. Nikushukuru sana, tukutane dakika 90 Simba Sports ama Tanzania Prisons.